Sana kutiatia huruma kwa sababu ya hizo drills nini ambazo anazozivaa.
Alright.
Sasa niko na Toxic, tuko naye hapa kwenye line yetu 1 na 2. Fuvu.
Naam, inakuwaje?
Haiwi kitu mzee wangu, uko mzuka
Kama kawaida.
kama kawaida, long time baba.
Ah, kitambo sana ise.
Ni kweli, na kitu ambacho mimi kinanistaajabisha kitambo sana, naona kama Lunya sio mchezo, umemng'ang'ania, yani kuna namna umemng'ang'ania mwanao.
Lunya tena.
Ah, sasa Lunya kwani mbuzi ni nani tukizungumzia me mwenye madrill?
Mbuzi ni kitoweo.
Eh?
Mbuzi ni kitoweo mbuzi.
Mbuzi ni kitoweo.
Eh.
By the way, kuhusiana na Sonara, big up sana. Nimeona ina namba nyingi kwa maana ya namna ambavyo umeishare na kuna watu wengi wameshare, bloggers na vitu vingine kama hivyo. Lakini nataka nijue muktadha wa ile kazi. Watu wengi wanasema kwamba umezungumza na umemchana Lunya baada ya Young Lunya sasa hivi kuonekana kama rapper ambaye anaenda kitofauti kidogo. Hataki unyonge, anavaa ma grills yale na nini, anadebedesha kinoma noma. Sasa wewe umemdisi mwanao, hiyo imekaaje katika ngoma yako na kila kitu?
Cha kwanza kabisa mimi ile nyimbo sijamlenga mtu yoyote. Ukisikia ni nyimbo ambayo tu inahusu Sonara na ni clip, kwa sababu haikuwa nyimbo. Mimi nilitengeneza tu kama clip. Clip tu ambayo niliwaza, idea yangu ilikuwa hiyo ya Sonara, lakini watu nimeona wanamuhusisha na mtu. Unajua nyimbo tunasema ni sanaa ina wigo mpana, kila mtu anakuwa na uhuru wa mawazo kupitia sanaa yako. Kwa hiyo unaona mawazo ya wengi sana yamewaza hivyo. Mimi nimezungumzia tu mtu ambaye meno anayovaa kwamba ni mieyusho. Kwa hiyo labda kama ni yeye inamgusa pia, kwa sababu ujue mimi naimba vitu vyenye uhalisia. Kama na yeye pia inamgusa basi ni sawa. Nadhani sanaa yangu imefanya kazi vizuri, kwa sababu mimi nimeimba tu kitu chenye uhalisia na sio peke yake, wapo watu wengi ambao wanavaa meno ya aina hiyo. Kwa hiyo mimi sijamdirect mtu pale.
Inavyoonekana ni kwamba kwa nini unajua watu wanasema ni Lunya mshikaji wangu? Hii sio mara ya kwanza unaachia wimbo alafu watu wana udirect kwake. Inaonekana kama ni jabs unamtupia jamaa. Sio mara ya kwanza. Yeye akiangaliwa ni kama ame chillax, anafanya mitikasi zake, hamtaji sana Toxic au haongei vitu vinavyoshabihiana kwamba anamzungumzia Fuvu. Lakini wewe mara nyingi content yako watu wanaitafasiri hivyo. Huoni kama inakuwa ni kama bana?
Unajua pia hatuwezi kufanana kazi au mtindo wa kazi tunavyofanya. Kila mtu ana njia zake anazotumia kufanya kazi zake. Kwa hiyo ana njia zake kama hizo za mitikasi yake, na mimi na njia zangu za mitikasi yangu ambayo haiwezi ikafanana. Yeye anaweza ikaonekana anaimba nyimbo za zinazomuhusu labda yeye anajisifia. Mimi naweza nikaimba nyimbo kwa sababu zinahusu jamii na kwa sababu yeye ni miongoni mwa jamii, wanajamii. Kwa hiyo kumgusa kitu kama hiko ni kawaida. Yaani mimi nyimbo yangu huwa zinawagusa watu yani. Kwa hiyo hata ikimgusa naye pia si mtu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu cha ajabu. Lakini kwa sababu naye ni kioo cha jamii, anaonekana na watu wengi, kwa hiyo watu wanaona kama vile ndio inamhusu yeye.
Sasa kwa staili hiyo, nyimbo kama hizo ambazo zitaonekana zinamgusa Lunya ni mpaka lini Toxic atakuwa anazirelease? Mimi ningekuwa napenda kama angekuwa na yeye ana respond, au wewe unafanya tu mitikasi zako haujali wala nini?
Ndio maana nimesema sijamnaniliu mtu kwenye nyimbo, sijamsema mtu, sijamtaja mtu, hakuna jina la mtu, sijaongelea meno ya mtu. Mimi nilikuwa naongea na Sonara.
Shida sasa ngoja nikuulize, wewe unafikiri kwa hapa Bongo mtu ambaye sio mbana pua ni rapper anavaa meno ya dhahabu ambayo unasema haing'ai ni nani? Wewe ukipiga hesabu tu za kawaida, wewe hujamzungumzia mtu, na mimi nikuulize kwa niaba ya hao waliosema ni yeye,
Kwa hapa Marapo sasa hivi of course Lunya anavaa meno ya niliu ya dhahabu nadhani.
ambayo kuna sehemu umesema dhahabu yake huyo msanii ukiangalia ionekani kama ana mapengo, yani watu waoni meno, na ukitazama ile nani ni kama nyeusi hivi ya Lunya, automatically anakuwa ni yeye Toxic.
Mimi sina uhakika kwanza hata hiyo kama hiyo ya Lunya ni dhahabu. Kwa hiyo mimi sijui.
Wewe
Ila mtu kwa sasa hivi mtu anayevaa meno ni yeye, ila sijui kama dhahabu au ni nini, mimi hayo siyajui, lakini kwa mtu anayevaa meno sasa hivi ni yeye kwa marapa.
Haya, sawa mshikaji wangu uliongea na Sonara, wewe unaona ni madini gani? Maana hujajua kama ni dhahabu, ni fedha, ni nini. Wewe ukiona yale unasikia unahisi ni nini?
Mimi kwa kweli huko sasa mnanihusisha kwenye ugomvi, mimi sijui. Mimi nikiona tu naona tu vitu vina sometimes vinabadilika rangi. Oh, sielewi yani. Wewe unaona tu mara leo vyeupe kesho vyekundu, kwa mimi sijui. Ila naona tu kuna rapa ambaye anavaa meno sasa hivi.
Hivi mimi naweza nikategemea kupata dude lolote la Toxic na Lunya time hii ambako kuna mazingira kama haya?
Hatuna huo mpango na pia hatuna project bado. Hatujai kufanya project wala pia sidhani kama kati yetu kuna mtu ambaye anawaza kufanya hivyo kwa sasa hivi.
Kwenye engo yako unahisi ni kitu gani ambacho haukipati kwa Lunya mpaka unaona hauwazi kufanya naye kazi?
Kitu ambacho kwake sikipati. Hapana, na vitu vingi sana ambavyo naweza nikavipata. Kitu ambacho nisichokipata tu labda kufit, yani unajua msanii kufit kwenye ngoma, yani kuna ngoma unaona da nikimweka fulani ya fit. Kwa mfano nyimbo labda nataka niimbe nyimbo ya huzuni. Nikiwaza jamaa, kwa sababu jamaa huwa anabana sana pua.
Nani? Lunya anabana tena pua, kawa mbana pua sasa.
Ni rapa ambaye anabana pua. Kwa hiyo sasa ukiwaza kumweka kwenye track kama hizo, unaona hapa hii sauti itakuwa haifit kwenye nyimbo yangu au kwenye project yangu, unaona atakuwa fit kwa sababu ya uimbaji wake. Ni mtu ambaye anabana sauti, au ukisikiliza nyimbo zake unaweza ukasikia.
Tukiachana na za huzuni, hakuna hata content nyingine mnaweza mkakaa pamoja hiyo ambayo itaruhusu abane pua? Ni ipi kwa mfano, ngoma gani mnaweza mkachapa ambalo litamruhusu apite?
Zipo naziona, lakini bado sijaona kama yeye anaweza akafanya zile kali. Labda nitafute nyingine ambayo anaweza labda nikaona kwa mistari anaweza akafit, lakini kwa mistari yake hii ambayo tumeizoea, kwa sababu yeye kashazoea sana kukaa kwenye njia moja ya kujizungumzia yeye kama yeye. Ni mtu ambaye yuko vizuri kujizungumzia yeye kama yeye au madem tu. Kwa hiyo nikiwaza vitu kama vya content naona bado yani sio mtu ambaye anaweza kufit.
Do. Kwa hiyo yale
Kwa sasa hivi mimi sina project hivi, labda nikiwa nayo project fulani hivi ambayo naona ni project hii bana, hii ipo tu hii, naweza nikaanelio nikaanza kufanya naye project ambayo haina content.
na mtoto wa Kwa hiyo utafanya project na Lunya ambayo haina content.
Ya hapo kweli anaweza akafiti kwa sababu anakuwa free kufanya chochote.
Na mtoto wa Abigail Chams vipi mwanangu? Naona kama kuna ukimya fulani hivi. Vipi? Nilitegemea hata kuona mwip nini. Ilikuwa so mchezo ile pressure yenu.
Of course, lakini kitu nachoweza kusema kuhusu Abigail ni kwamba nilishatoa ahadi kwamba sitomzungumzia. Yani kuna sababu zimefanya nitoege hiyo ahadi kwamba sitomzungumzia tena kwenye media ama kwenye nini, kutokana na sababu fulani fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote kuhusu Abigail kwa sababu mimi na yeye tulishafikia mwafaka fulani ambao siwezi pia kusema.
Ndo mambo yako hapo.
Of course, yani mambo yalishafikia huko.
Sasa ukiachana na Sonara ambao ni clip tu, wewe kama msanii una mpango gani sasa kwa ajili ya watu wako ambao wanaisikiliza show time hii hapa?
Yani hapo yani in short sasa hivi hamna kupumzika kwa sababu nitakuwa naachia project kila mwezi, maybe kama sio mbili basi moja, yani ni hivyo, hamna kupoa yani. Kwa hiyo hapa watarajie kazi mpya, nadhani inshallah wiki ijayo tutakuwa na kazi mpya nyingine.
Toxic mwanangu haina noma.
Pamoja pamoja sana.
Na hapo hapo wafuvu. Kwa hapa tunasikilizia mwanetu akipata ngoma ambayo haina content achape na mwana Lunya.
Sasa mimi ndio nimejua leo mtu anaweza kurap huko na bana pua, ndio nimejua leo.
Ndio umejua leo kama kuna mtu anaweza kuchana?
Yaani mtu kuchana huko na bana pua hivi kumbe inawezekana.
Uka brag tu kwamba Lunya anabana pua.
Si ndo kasema hapo yule bana pua, so nikajiuliza msanii wa hip hop ana rap afu ana bana pua.
Bwana mdogo amwezi Lunya bwana, wewe naye makelele mengi tu amwezi Lunya. Wewe angalia Lunya brand kubwa, kashajiwekeza muda mrefu, iko Sony, iko mawapi, ma Rockstar, kwa rafiki yangu aje pambane na mtu kote kote Temeke.
Alafu kuna kitu nimewaza hapa hapa.
Atemeke kwani kuna nini? Mbona umekuwa yani Temeke inahusiana vipi na Lunya mdogo wangu?
Lunya asipofanya kitu, unajua Lunya asipofanya kitu chochote, tena kuweka meno ama kufanyaje, Toxic apate cha kufanya, unajua.
Toxic anafanya mitikasi zake, anachanaga kila siku.
Anachana kila siku Toxic.
Huyo mwana yeye tobo lake lipo kwa Lunya.
Yaani bila meno ya Lunya Sonara isingetokea.
Ana madude yake huwa anayaachia.
Na Lunya sio anamjibu hivyo hivyo anakausha.
Shemeji.